Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anakwenda kuzungumza nasi. Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asanteni.
Asanteni, tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi George Simbachawene na mawaziri wote mliopo na manaibu mawaziri mliopo hapa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi Joseph Sokoine, nikitambua uwepo wa wanafamilia, tambue uwepo wa mama zetu Mama Napono Sokoine na Mama Nakiteto Sokoine, watoto na wajukuu mlioko nasi hapa. Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert Chalamila, wenza wa viongozi mliopo nasi hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo, ndugu makatibu wakuu na viongozi mbalimbali wa serikali mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi hapa, wakuu wa vyuo, ndugu Kadar Singo chuo cha uongozi, lakini pia Profesa Chibunda SUA, waheshimiwa viongozi wa dini, nikitambua uwepo wa Muadham Baba Kardinali Pengo, waheshimiwa viongozi wa kimila Malaigwanani, ndugu wanahabari, vikundi vya kwaya ya utumishi na kwaya ya Enduleni, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, naomba nami mniruhusu niungane na wengine waliotangulia kumshukuru Mungu kutufikisha leo hii kufanya shughuli yetu ya kuzindua kitabu cha mpendwa wetu hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii pia kuishukuru kamati iliyoandaa uzinduzi wa kitabu hiki na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Isdor Philip Mpango, Makamu wa Rais, kwa msukumo mkubwa aliotoa kuhakikisha kitabu hiki kinaandaliwa na kukamilika. Nakumbuka alinieleza kuhusu kusudio la uandishi wa kitabu hiki kama alivyosema mwenyewe, nami nikamkubalia Makamu wa Rais. Asante sana, mission accomplished, mradi umetimia. Lakini nashukuru sana kwa kunipa heshima pia ya kuandika dibaji ya kitabu hiki na kunifanya nami kuwa sehemu ya historia ya kitabu hiki ndani ya taifa letu. Asanteni sana. Nashukuru viongozi wote waliohudhuria hafla hii na kutupa hamasa katika ukumbi huu. Naamini hafla hii itawaongezea kasi ya kumalizia vitabu vyao. Kakaangu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, najua unajikunja kweli kweli. Sasa niliwaambia utumishi wa kusaidie umalize, tuje tukizindue hapa tukiwa na wewe. Kwa hiyo narudia wito wangu, utumishi kusaidia viongozi waliopo kumaliza vitabu vyao. Ndugu zangu, mwezi Aprili mwaka huu, wakati tukiadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania, tulizindua kitabu kuhusu muungano wetu kupitia historia ya ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa sehemu ya kazi hiyo. Hivyo tunachofanya leo ni mwendelezo wa kuimarisha historia iliyoandikwa ya Jamhuri ya Muungano wetu. Na kupongeza sana Makamu wa Rais kwa kusimamia uandishi wa vitabu mbalimbali ndani ya taifa letu. Naipongeza pia familia hayati Sokoine kiongozwa na Mheshimiwa Balozi Joseph Sokoine Kwa kutunza kumbukumbu muhimu za mzee wao na kwa upendo mliotuonesha kwa kutusimulia maisha ya kiongozi wetu mpendwa hayati Sokoine. Yaliyoandikwa yanaweza kuwakumbusha mbali sana juu ya mzee wenu, lakini hili mlilolifanya ni kuhamasisha au kuhamisha kumbukumbu hizo mlizokaa nazo vichwani na sasa zimewekwa kwenye kumbukumbu laini, lakini kumbukumbu ngumu, yani hard and soft copies, ambao Watanzania wote tutafaidika nazo. Kipekee niwapongeze pia viongozi wote, wanafamilia pamoja na wote waliokubali kuchangia mawazo na maoni yao juu ya wanachokifahamu au wanavyomfahamu hayati Sokoine. Wametuwezesha kukumbuka, kutoa ushuhuda na kutoa heshima stahiki kwa kiongozi wetu hayati Sokoine. Niungane na ndugu Kadar Singo kuwapongeza ndugu Salvatore Rweyemamu, mwandishi mkuu, lakini na wasaidizi wake ndugu Saidi Nguba na Profesa Issa Shivji kwa kazi kubwa walioifanya kuzileta simulizi zote pamoja. Vile vile nimtambue Profesa Shivji kwa umahususi ambaye aliandika hitimisho fikirishi kuhusu kitabu hiki. Aidha niwapongeze wahariri wa kitabu hiki Profesa Said Yahya Othman na Profesa Mugyabuso Mulokozi kwa kazi yao kubwa na nzuri. Kwa mwonekano nadhifu na wa kisasa wa kitabu hiki na maudhui yake murua, nitakuwa sijatenda haki endapo sitapongeza taasisi ya uongozi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kuandaa kitabu hiki na kwa kampuni ya wazawa Mkuki na Nyota waliochapisha kitabu hiki kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa ujumla nawapongeza wote waliowezesha kukamilisha au kukamilika kwa kazi hii muhimu sana. Naomba kwa pamoja tuwapige makofi na tuwapongeze. Asanteni sana. Ndugu waalikwa wenzangu, kama mnavyokumbuka, mwezi Aprili mwaka huu nilishiriki kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine kule Monduli Juu. Nilijumuika na familia, jamaa, marafiki, viongozi wa kidini, kimila na serikali kumwombea na kumkumbuka hayati Sokoine. Nikiwa kwenye kumbukizi hiyo, pamoja na mambo mengine, nilisema kuwa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, asilimia 81.21 ya Watanzania wapo chini ya umri wa miaka 40, ikimaanisha kwamba kati ya kila Watanzania watano waliopo sasa ni mmoja tu ndio alikuwa hai wakati hayati Sokoine anafariki mwaka 1984. Hivyo nilieleza umuhimu wa kutunza na kusimulia vizuri kumbukumbu za shujaa huyu. Leo hii tumeweza kuandaa kitabu cha maisha yake, lakini vijana wanaweza kutuuliza maswali. Je, kwa nini tunaandika kitabu hiki kuhusu hayati Sokoine? Lakini pili, dhamira yetu ni nini? Na tatu, kwa nini sasa na siyo miaka 40 iliyopita? Nadhani Profesa Kabudi ameeleza baadhi ya hizi sababu. Hii inanikumbusha maneno ya Balozi Amadou Diop, mwanadiplomasia wa Senegal, aliyeandika kwenye kitabu chake kuhusu historia ya nchi yake kwamba tunaandika kwa madhumuni makubwa matatu. Mosi, tunaandika ili kukumbuka. Pili, tunaandika ili kutoa ushuhuda, na tatu, tunaandika kutoa heshima na kutambua mchango wa wahusika. Nafarijika kwamba kitabu hiki kimefanya yote matatu. Kimeweka kumbukumbu ya kina ya maisha na uongozi wa Sokoine, kimewezesha ndugu, jamaa, marafiki na viongozi wenzake au wenziwe kutoa ushuhuda mwingi kuhusu alivyoishi, na pia kimetambua mchango wake kwenye ujenzi wa taifa letu. Ndugu zangu, tuna sababu za ziada za kuandika historia ya Sokoine ikiwa ni miaka 40 tangu atangulie mbele za haki. Mapito ya taifa huchukuliwa kwa mitazamo na tafsiri tofauti tofauti. Kwa kuangalia historia ya nchi yetu kupitia maisha ya Sokoine, tunapata uelewa na picha kamili zaidi.
Lakini la pili, kadri muda unavyozidi kwenda, tunapata ushahidi na maelezo mapya kuhusu mapito ya taifa. Kupitia ushahidi huo, tunapata mantiki ya baadhi ya maamuzi ya serikali kwa kurejea muktadha wa wakati. Tunapoandika, tunapata pia fursa ya kuangalia mapito ya nchi yetu kwa undani zaidi, kama ambavyo kitabu hiki kimefanya kuhusu vita vya Kagera dhidi ya mvamizi Nduli Idi Amin na katika simulizi nyingine nyingi kwenye kitabu kama alivyofafanua Profesa Kabudi. Ndugu zangu, kitabu hiki hakiandiki historia mpya kuhusu Sokoine, kwani Sokoine alijiandikia historia yeye mwenyewe. Kitabu kinajaribu kuweka pamoja mapito ya kiongozi wetu huyo wakati akijiandikia historia yake. Kama ilivyosemwa, kitabu hiki ni hidaya kwa Watanzania. Hivyo yapo mafunzo mengi sana kwa viongozi wa sasa na wanaochipukia. Kupitia kitabu hiki tunapata fursa ya kumfahamu Sokoine kupitia maisha yake binafsi tangu alipozaliwa hadi kushika madaraka makubwa ya uongozi nchini. Tunaona kama kijana wa Kimasai aliyedumisha na kuheshimu utamaduni na mila za jamii yake. Licha ya kuishi kwa kuzingatia mila zake, Sokoine hakukubali kupofushwa na desturi zinazorudisha nyuma maendeleo ya jamii yake. Hivyo tunamsoma Sokoine akiwahimiza watoto wa Kimasai kutumia fursa za elimu. Aidha, simulizi kuhusu maisha yake binafsi akiwa mdogo inatupa mwanga pia kuhusu namna alivyoishi hata ukubwani. Upole utotoni ulimjengea hulka ya utulivu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia taarifa sahihi bila kuogopa kuonea au kupendelea mtu. Kwa upande wa familia, tunamuona hayati Sokoine kwenye kitabu hiki kama baba wa mfano ambaye pamoja na majukumu yake ya kiuongozi hakuacha jukumu lake la kulea. Licha ya mapenzi makubwa kwa watoto wake, lakini swala la nidhamu ya watoto alipa uzito mkubwa. Nilikuwa nanong'ona na Balozi Sokoine hapa, anaambia haikuwa mchezo, lakini alikuwa rafiki pia kama ilivyosemwa hapa. Tunajifunza kwamba kwa kiongozi sio utetezi wa kutofuatilia nidhamu ya watoto, lakini pia tunajifunza kwamba wajibu wa kwanza wa malezi ya mtoto ni wa kila mzazi bila kujali nafasi yake kwenye jamii. Linapokuja swala la uongozi, tunamwona Sokoine kama kiongozi na mwanasiasa mzalendo na mwajibikaji, na hapa baba yetu Jaji Warioba amelizungumza vizuri sana. Kitabu kinaonyesha jinsi Sokoine alivyohudumu kwa weledi na uadilifu au uadilifu mkubwa katika nafasi zote za uongozi alizohudumu. Alikuwa waziri mkuu kwa awamu mbili tofauti. Hii ilichangiwa na uchapakazi na uaminifu wake kwa mamlaka yake ya uteuzi na kwa wananchi wote wa Tanzania. Sokoine alitekeleza wajibu wake kikamilifu kama msimamizi wa shughuli za kila siku za serikali katika kipindi kigumu. Imeelezwa vizuri hapa na Profesa Kabudi, lakini pia Jaji Warioba. Sasa mimi nataka nichukue machache na nielezee. Alisimama imara katika kipindi ambacho nchi ilikumbwa na changamoto za kiuchumi, uhaba wa chakula, miundombinu duni na changamoto katika sekta za viwanda na afya. Pamoja na mambo mengine, akiweka mkazo kuendeleza kilimo, kufanya mageuzi katika uchumi kwa kuruhusu biashara huria ili kukidhi mahitaji ya wananchi na kuboresha huduma. Mafunzo ya kiuongozi kutoka kwa Sokoine yanaonekana pia pale chokochoko za Nduli Idi Amin zilipozidi hadi akavuka mpaka na kukalia sehemu ya jamhuri yetu. Sokoine alitimiza wajibu wake kikamilifu hadi sio tu Amin aliondoka kwenye ardhi yetu, bali pia alilazimika kukimbia nchi yake. Vile vile Sokoine aliongoza vita dhidi ya hujumu uchumi na madhara yake. Japo alifariki kabla ya kuona matokeo yake, lakini dhamira yake ilikuwa wazi. Funzo kubwa zaidi kiuongozi kutoka kwa Sokoine ni uaminifu, nidhamu na uchapakazi.
Na hii mimi pamoja na vijana wa leo tunatakiwa kujifunza hapa. Sifa ambazo ningependa kuzisisitiza kwa viongozi wa sasa na wajao. Sokoine alikuwa mwaminifu sana kwa mamlaka yake ya uteuzi na kwa wananchi. Ndio maana haishangazi kwamba alikasimiwa majukumu mengi na makubwa ikiwemo waziri mkuu katika umri mdogo. Katika hili tunajifunza kwamba ukiwa mwadilifu na mchapakazi, huna haja ya kukimbizana na vyeo, bali vyeo vitakufuata ulipo. Funzo jingine muhimu tunalolipata ni uongozi unaoacha alama. Alama za hayati Sokoine ziko takriban katika kila sekta aliyopita. Akiwa waziri mdogo, yaani naibu waziri wa mawasiliano, uchukuzi na kazi, alisimamia kamilifu ujenzi wa reli ya Tazara ambayo hivi sasa, karibuni nilipokuwa Beijing pale China, nchi zetu tatu Tanzania, Zambia na China tumeamua kukarabati reli hiyo na kuifanya ya kisasa. Reli hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika vita ya ukombozi kusini mwa Afrika, na ni dhamira yetu kuifufua ili itusaidie katika kutekeleza malengo ya Umoja wa Afrika, Ajenda 6023 yenye lengo la kuzifanya nchi za Afrika fanya biashara kwa wepesi. Alama nyingine ya kiuongozi tunaiona alipokuwa waziri wa ulinzi na JKT, alishauri na ikaridhiwa wanawake waanze kuandikishwa jeshini. Hii isingetarajiwa kutoka kwa kijana aliyekulia kwenye jamii ya Kimasai, ambao wakati ule nafasi ya mwanamke ilikuwa chini kabisa. Lakini Sokoine hakutaka mila potofu ziharibu kazi zake. Badala yake alipambana hadi wanawake wakaanza kuandikishwa jeshini. Leo hii tunawaona hadi maafisa majenerali wanawake, na vyeo vyao havipatikani kwa sababu wao ni wanawake, bali uwezo wao. Kwenye kilimo, Sokoine aliamini katika kilimo cha kisasa kwa kutumia wataalamu wenye stadi stahiki. Hivyo alisimamia uanzishwaji wa chuo kikuu cha kilimo ambacho kilikuja kupewa jina lake. Leo hii SUA inaendelea kuishi maono ya Sokoine ya kuzalisha wataalamu wengi wanaoendeleza sekta ya kilimo na mifugo. Somo jingine kutoka kwa Sokoine, na kama ilivyowekwa vizuri kwenye kitabu hiki, ni uwezo wa kutafuta majibu ya changamoto kwa kutumia rasilimali zilizopo ndani. Kwa mfano, wakati shirika la usafiri Dar es Salaam UDA lilipokuwa na upungufu wa mabasi na hivyo kuathiri usafiri wa abiria, Hayati Sokoine alielekeza kuwa mabasi ya mashirika ya umma baada ya kuwafikisha watumishi majumbani kwao, mabasi hayo yatumike na UDA kwa kipindi ambacho mashirika hayo hayayatumii. Ubunifu huo wa kiuongozi unanikumbusha pia simulizi kwenye kitabu cha hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kuhusu pendekezo la hayati Sokoine lililozua gumzo ndani ya Tanzania pale alipopendekeza usafiri wa kutumia punda kwa maafisa walioko vijijini. Na huu ndio usafiri aliujua kule Umasaini. Wanatumia punda kwenda kuchota maji huku na huku. Kwa hiyo asingeweza kupendekeza baisikeli, labda angekuwa ametoka kanda ya ziwa. Sasa pale alipopendekeza, hata hivyo pendekezo hilo halikutekelezwa, lakini tunaona dhamira yake ya dhati ya kiuongozi katika kutafuta majibu ya dhiki za wananchi. Naweza kusema kitabu hiki kina simulizi na mafunzo mengi ya kusisimua. Kinatupa nafasi ya kurudi nyuma na kujitathmini hali tuliyokuwa nayo miaka 40 iliyopita na hali yetu ya sasa. Hatujafika kule tunapotaka kuwa, lakini si haba. Yale ambayo au bidhaa ambazo wakati ule tuliziona ni bidhaa ambazo ukiwa nazo wewe ni mhujumu uchumi, sasa ni bidhaa za kawaida kwenye maeneo na maduka yetu. Kwa hiyo tumepiga hatua si haba. Ndugu waalikwa wenzangu, kama mtakavyoona kwenye kitabu hiki, Kikao cha kamati kuu ya CCM kilichofanyika tarehe 17 Aprili 1984 baada ya kifo cha Sokoine kilieleza kuwa heshima ya kudumu kwa ndugu yetu Sokoine ni kujenga uchumi imara na kukomesha balaa la njaa nchini. Tamko hili lilizingatia ukweli kwamba katika kipindi hicho suala la njaa lilikuwa ni tatizo kubwa, na Sokoine kama mtendaji wa shughuli za kila siku za serikali alikuwa amelivalia njuga. Kwa upande mwingine, hitajio la kujenga uchumi imara na kuondosha njaa kwa chama cha ukombozi kama CCM ilikuwa ni jambo la msingi katika kukamilisha uhuru, utu na heshima ya Mwafrika. Katika kutekeleza tamko hilo, serikali imeendelea kutoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ili kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta hiyo. Katika kipindi chote tangu alipotutoka, serikali za awamu zote zimeendelea kuongeza bajeti ya sekta ya kilimo hatua kwa hatua hadi kufikia leo tunapozungumza bajeti ya trilioni 1.25 kwa mwaka huu wa fedha. Ongezeko hili limetuwezesha kuongeza maafisa ugani na kuwapatia vitendea kazi, lakini vile vile limetuwezesha serikali kuweza kuzalisha mbegu bora hapa nchini kwetu, kutoa ruzuku ya mbolea na kuongeza eneo la umwagiliaji maji. Miongoni mwa matokeo ya uwekezaji huu katika kipindi chote hicho, ambao kama hayati Sokoine angekuwa hai angejivunia, ni kuongeza utoshelevu wa chakula hadi kufikia 128%. Yaani Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa 128%, na ndiyo maana kama ilivyosemwa leo tunauza chakula nje. Utoshelevu wa chakula unahusu uhuru wetu, ustawi wetu na utu wetu. Hivyo tunaendelea kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula. Tija kwenye uzalishaji inaongezeka na kufungamanisha kilimo na sekta ya viwanda ili kuongeza thamani ya mazao. Eneo jingine ambalo tumeliendeleza ni msukumo zaidi wa elimu inayompa kijana kazi na ujuzi. Kwa sasa tumebadili sera ya elimu. Sera ya elimu imepitia mapitio kadhaa, mabadiliko kadhaa, lakini mpaka tulipofikia tumebadili sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala yetu ya elimu ili kujielekeza kwenye elimu ujuzi. Ndugu zangu, aliporudishwa kwenye nafasi ya waziri mkuu kwa mara ya pili, Hayati Sokoine alisema kuwa wakati mgumu ndio kipimo kizuri cha uwezo, uzalendo wa viongozi wa taifa. Wakati mgumu ndio kipimo kizuri cha uwezo, uzalendo na uzalendo wa viongozi wa taifa zima. Aliwataka viongozi wawe na mwelekeo mmoja na nia ya kulivusha taifa. Hivyo akawataka wajiepushe kuainisha sababu za vikwazo vya maendeleo, badili yake wajikite kwenye kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo. Kauli yake hiyo inaakisi mapito ya nchi yetu katika hali mbalimbali, katika ukame, katika mafuriko, hali ngumu ya uchumi, vita, majanga ya maradhi na mengine mengi. Katika magumu hayo yote, viongozi wa awamu mbalimbali hawakurudi nyuma. Wamechukua hatua mbalimbali ili kuuhami uchumi wetu, kulinda ustawi wetu na kujiongezea ustahimilivu. Nafarijika kwamba uchumi wetu umeendelea kuwa himilivu, sekta za uzalishaji zinaendelea kuimarika na hali za wananchi wetu zinanawiri. Nasema haya ili kuweka msisitizo kwetu kama viongozi kutokwamishwa na changamoto zinazotukabili katika vipindi vigumu, bali kutafuta njia mwafaka za kujikwamua na tuweze kusonga mbele. Ninapohitimisha, ninawashukuru tena wote waliowezesha kitabu hiki kuandikwa. Mmetusaidia kukumbuka, kupata ushuhuda na kutoa heshima na kutambua mchango wa kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Nishukuru tena na kuipongeza Taasisi ya Uongozi Kwa kuendelea kutekeleza majukumu yake vizuri, ikiwemo kuandaa tawasifu na wasifu wa viongozi ili kutunza kumbukumbu za viongozi na historia ya taifa letu kwa njia ya maandishi. Ni matarajio yangu kwamba katika kutekeleza majukumu yenu mtazingatia kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, sasa nataka nizungumzie pendekezo lililotolewa na Balozi Sokoine kwamba kuwe na kituo mahsusi cha kuweka historia na kumbukumbu za viongozi. Nataka nitoe taarifa kwamba pendekezo hili limeanza kufanyiwa kazi. Kuna mradi wa makumbusho ya maraisi. Mradi huu ni mradi namba 5221. Eneo liko Mtumba. Tumetenga 34 bilioni kwa ajili ya mradi huu, na tumeanza mwaka huu kutenga bajeti ndogo kama bilioni 1 na kitu, na eneo lile lina ukubwa wa ekari 50 pale Dodoma. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi. Aidha, kuna mapendekezo ambayo makamu wa rais aliyaeleza. Niahidi tu kwamba yote sisi naye tutakwenda kuyafanyia kazi kama serikali. Mwisho kabisa, niwatake vijana wote wa Tanzania, hususan viongozi vijana kutoka vyama vyote vya siasa, kuhakikisha wanajipatia nakala ya kitabu hiki na kuisoma kwa mazingatio makubwa. Ndani ya kitabu hiki kuna mafunzo makubwa sana kwa wale wote tunaojinasibu kuwa ni Watanzania. Tusome kitabu hiki. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuzindua rasmi kitabu cha Edward Moringe Sokoine, Maisha na Uongozi Wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi tena mengi. Mheshimiwa Balozi, kwa heshima na taadhima naomba